Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatil kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo nitazungumzia kuhusiana na alama tatu za mtu muovu. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kubakia katika video hii mwanzo wake mpaka mwisho, kwa sababu huenda ukawa ni mmoja katika wao ukajirekebisha. Anasema walishaqii thalathu alamat, ana mtu muovu alama tatu. Walishaqii thalathu alamat, ana mtu muovu alama tatu. Atawani fi awqati salat, jambo la kwanza ni kuvivuka katika nyakati za swala. Atawani fi awqati salat, kuvivuka katika nyakati za swala. Ukiona wewe wakati wa swala ndiyo shughuli zinakuzidi, jua una alama moja katika alama za uovu. Hujali, mwili wako haupati tabu, hausisimki kwa vile kwamba wakati wa swala umefika, basi jua ushaingia kwenye uovu, natakiwa ujing'oe haraka. Wa kathratul kalami fi ghairi dhikrillah, na wingi wa maneno, kusema sana maneno yasiyokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mtu tangu asubuhi mpaka jioni ni porojo tu, akizungumza jambo hili anakwenda hili, anafungua taito hii, anamteta huyu, anamchukua huyu, anamsasambua, anamuanika hadharani kutaja aibu zake, mpaka jioni hajamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na maneno mengi ndani yake hayana dhikri ya Allah, hujamtaja Mwenyezi Mungu, hakuna la ilaha illallah wala subhanallah wala Allahu akbar wala salatu ala nabi, kumswalia Mtume. Hiyo ni alama ya uovu. Lakini la tatu, wa qillatu raghbatihi fi ta'atillah, na uchache wa kujipendekeza kwake katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Ukiona kwenye mambo ya Mungu huna raghba yoyote, yaani wewe hupati hamasa katika mambo ya Mwenyezi Mungu, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Pakiambiwa pataka kuchangia jambo la Uislamu, huoni hata dalili ya kuona tabu. Uislamu unavunjwa hapo, watu watetee jambo hilo, wewe huna raghba yoyote. Watu wachangie madrasa, huna lolote. Wachangie msikiti, huna lolote. Kwa hiyo hiyo ni alama katika alama za uovu. Kwa hiyo kila mmoja nafasi yake ajikague, aone, je, katika hizi alama tatu za uovu huna mojawapo? Kuwa mvivu na nyakati za swala. Adhana inaadhiniwa, wewe kwanza ndio wafungua simu, waingia YouTube, waingia si nini Facebook, si kila faili mpaka ukalipekue wakati huo wa adhana. Wa kathratul kalami fi ghairi dhikrillah, na wingi wa maneno lakini humo hamna dhikri ya Mwenyezi Mungu, humtaji Mungu, lakini na kuwa na uchache wa kujipendekeza pendekeza katika twaa ya Mungu. Yaani wewe huna hata theluthi kidogo ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Basi kuwa na vitu vitatu hivi ni alama ya uovu. Kwa hiyo ukiwa una moja katika hayo, basi haraka sana kimbia, jing'oe kwenye hilo, ujirekebishe kabla ya muda wako haujafika. Kwa machache haya yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.